Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli, Balozi wa Ujerumani nchini Tanzania Mheshimiwa Regine Hess, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Faraji Mnyepe, Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Mabeyo, Mtaalamu Mkuu wa Kijeshi wa Ujerumani Luteni Kanali Thomas Nalbach, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, majenerali mliopo, maafisa na wapiganaji, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kujumuika hapa leo katika tukio hili muhimu la kukabidhiwa karakana kubwa ya kisasa ya jeshi iliyojengwa na GAFTAG itakayotumika kutengeneza magari na mitambo ya jeshi. Pili, kwa heshima na taadhima nichukue fursa hii kukaribisha Mheshimiwa Rais, wageni wetu kutoka Ujerumani na watu wote mliokusanyika hapa katika viwanja vya 501 kikosi cha jeshi kuja kushuhudia tukio hili muhimu. Kwa niaba ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na kwa niaba yangu binafsi, nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukubali ombi letu la kuja kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Tunafarijika sana jinsi unavyovijali vyombo vyako vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, karakana unayoizindua leo hii kama alivyosema mkuu wa majeshi itatujengea uwezo wa kutengeneza magari na mitambo yetu itakayosaidia katika ulinzi wa taifa letu. Aidha, natoa rai kwa serikali na taasisi za umma waione hii kuwa ni fursa kwao ya kuleta magari yao kutengenezwa katika karakana hii. Mheshimiwa Rais, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru tena kwa kuendeleza uhusiano na nchi ya Ujerumani, jambo ambalo limeleta ushirikiano wa karibu zaidi kati ya serikali zetu mbili. Mheshimiwa Rais, tunaishukuru nchi ya Ujerumani na watu wake kupitia Mheshimiwa Balozi Hess na mwambata jeshi wa jeshi la Ujerumani hapa nchini Luteni Kanali Nalbach kwa misaada mingi wanayoitoa kwa ndugu zao wa Tanzania kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kuanzia vifaa vya hospitali, ujenzi wa hospitali za kanda za Arusha, Mbeya, Mwanza, Zanzibar na Tabora. Pia ujenzi wa chuo cha Military College of Medical Sciences, misaada ya Mobile Medical Care Units, mafunzo mbalimbali ya maafisa na askari pamoja na vocational training. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajenga hospitali ya rufaa ya jeshi jijini Dodoma kwa kushirikiana na serikali ya shirikisho la Ujerumani kupitia GAFTAG kama ambavyo tumeshasikia. Mradi huo kwa sasa uko katika hatua za maandalizi ya ujenzi, yaani survey. Mheshimiwa Rais, kupitia GAFTAG uhusiano wetu na nchi ya Ujerumani ni wa muda mrefu na wanatusaidia sana katika sekta za jamii, kiuchumi na kijeshi ili kujenga uwezo wa jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Naomba nchi ya Ujerumani kupitia GAFTAG iendelee kutusaidia kutujengea uwezo wa jeshi letu ili liweze kuleta maendeleo chanya ya kujenga uchumi wa nchi yetu kama yanavyofanya majeshi ya nchi nyingine duniani. Naendelea kumshukuru Mheshimiwa Balozi, mwambata jeshi na Bunge la Ujerumani kwa juhudi zao za kuweza kufanikisha miradi hii. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa juhudi unazozifanya katika serikali yako za kuhakikisha kuwa unajenga uwezo wa vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kutekeleza majukumu yao ya msingi kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Rais, hadhara hii ina shauku ya kukusikiliza wewe. Kwa hivyo, bila kupoteza muda, naomba nichukue fursa hii nikukaribishe rasmi uje uzungumze nasi.